Karibu tena katika kipindi bora ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa GraceProductsLTD. Langu jina Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Leo meza yangu imeshehena, ukiangalia kulia kwangu kuna dokta, ukienda pia kulia kwangu kuna dokta. Yaani leo wako madokta, mimi mwenyewe dokta.
Oh.
Sasa niko na mtu hapa anaongea cheleani na afadhali, sijui itakuwaje leo. Kumbuka, nimeshakukaribisha, karibu uwanja wako.
Naam. Mimi nashukuru kama ulivyosema awali kwamba leo kuna madokta. Sasa nyinyi ndio madokta ma professional, mimi sio dokta professional. Unaona wa kujua hivi vitu, lakini mimi ni dokta wa matendo, dokta wa jamii inayotuzunguka kwa namna moja au nyingine, lakini ki professional nyinyi ndio mnahusika.
Mm. Mm.
Dr. Eliza ndio professional.
Tumeshehena. Dr. Caesar, karibu.
Asante sana. Nimefurahi tu kuwa na Dr. Kumbuka leo kwenye kipindi. Maana waga nikiangaliaga show zake nacheka mbavu zinaniuma.
Wow.
Mimi ndio maana nimeanza kucheka kwanza.
Mimi nashukuru kumbe na mafans watu wengi.
Sana.
Sana.
Nashukuru, kitu cha kushukuru kubwa sana.
Mm. Mm.
Na basi tushukuru pia kini Grace Products inatukutanisha. Kwa sababu bila hizi product tusingekutana hapa.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo yote ni neema tayari ya Mungu peke yake.
Yeah.
Tunakutana katika engo tofauti tofauti, lakini leo Grace ametukutanisha hapa.
Yeah.
Lakini kabla hatujaongea chochote kuhusu Grace, hivi hii umetoka nayo wapi? Tuongea hii. Wewe mzalamu.
Unajua watu wengi, sio wewe tu mmoja ambaye anaulizaga hilo swali.
Mm.
Watu wengi sana wanapenda kuuliza hilo swali, lakini automatically mimi ndo nilivyo.
Mm. Okay.
Yaani ukinitoa nje ya maisha yangu na ukinirudisha ndani ya maisha yangu ya kazi, maisha yangu ya jamii na tuzunguka, mimi ndo nilivyo.
Mm.
Nipo hivi. Yaani siwezi kubadilika. Hata niwe hapa, hata niwe sehemu zangu za tafuta riziki, niwe sehemu ya mtu mwingine, ndo niko hivi.
Okay. Mm.
In general niko hivi. Kwa hiyo ndo nilivyo.
Yaani hivyo ndivyo ulivyo.
Kwa hiyo hiki kama kipawa tu ambacho Mungu amenipa, lakini amenitunuku mimi naweza kusema peke yangu.
Yeah.
Kila mtu ana kipawa chake, mwingine anaimba, mwingine anasema, lakini changu mimi kimekuwa cha kuzalisha hapo kwa hapo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ndo watu unaona kwamba mtu ajabu sana. Kwa nini iko hivi? Lakini mimi nimepewa kipawa cha kuzalisha neno hapo kwa hapo.
Lakini una uhusiano wote na Uzalamu?
Ukija kwenye kabila Uzalamu, na asili ya Uzalamu, na uhusiano Uzalamu na Uzalamu wa
Ah.
Ndio maana.
Uluguru, ninakwenda Tanga, mimi ni chotara pande nne.
Ah.
Unaona vizuri, nakwenda Umakondeni, unaona vizuri.
Ah.
Kwa hiyo chotara pande nne, naenda kwa Wasukuma, Kwa hiyo ni chotara pande nne.
Ah, okay. Oh. Mm.
Lakini kabisa official kabisa, Uzalamu ndo asili na Uzalamu ndo umemtambulisha Dr. Kumbuka.
Ili jina la Dr. Kumbuka ulijipa mwenyewe au ulianza tu au watu
Mimi nashangaa, mimi jina langu ni Kumbuka. Jina langu ni
Ah.
wamekutunuku?
Kumbuka. Sasa watu tu wametokea wananipa huo udaktari.
Lakini
Najiulizaga hata mimi daktari wa nini?
shahada ya wananchi.
Shada heshima.
Wananchi. Mimi daktari wa nini?
Basi basi.
Daktari wa kuongea.
Wa kuongea. Kwa nahisi kwamba labda mimi nilichoelewa, kwa sababu nalenga sana kwenye mahusiano, nalenga sana kwenye jamii, na jamii ndio kitu ambacho naweza kusema hazina mama.
Mm. Mm.
Haiwezi kuisha leo wala kesho, kwa sababu vizazi vinazidi kukuja, naona vizuri vinazidi kukua na vinakuwa kwenye nyanja tofauti tofauti. Lakini ukiangalia jamii ndio imekuja kunipa nafasi kubwa kwamba huyu daktari Kumbuka. Kwa hiyo labda ninapozungumzia jamii ndio kusema huyu daktari Kumbuka huyu, tumpe Daktari Kumbuka. Mimi jina langu Kumbuka, nikumbuka jina la babu yangu.
Mm.
Kwa hiyo unaona nikisema kwamba mimi ni Grace fulani, mwishoni najua labda Zoa Zoa. Kwa hiyo mimi ni labda Moses fulani Kumbuka.
Mm.
Kukumbuka ndio jina la kifamilia la ukoo. Kwa hiyo siku nishangaa tu wakanipa na udaktari nikaenda nao.
Sawa Dr.
Mm.
Kumbuka, mimi tumefurahi sana leo kuwepo katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Ninaamini kwamba kuna yaliyoshehena ambayo yamekufanya leo uweze kufika katika kipindi cha Grace na Asili Yangu.
Sana mengi.
Mimi binafsi sina swali la kukuuliza, lakini nataka tu wewe mwenyewe uanze, kwa sababu dokta, nikiwa nakuuliza uliza sana utajikuta muda umeisha, lakini nataka kujua ujio wako hapa kwenye hichi kipindi cha Grace na Asili Yangu.
Mm. Mm.
Kwanza wanasema ni kushukuruni. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ambaye anatupa pumzi na neema, lakini pia nishukuru crew nzima ya Grace Product.
Okay. Yeah.
Naamini hii si kwa uwezo wako tu.
Yeah.
Naamini hata Mungu pia alikupa nafasi ya kufanya hiki ambacho mimi leo kimekusudia kuwepo hapa,
Yeah.
Yeah.
basi alikuwa na namna yake akasema hapana. Why sio mja mwingine, why si binadamu mwingine awe Grace?
Mm.
Lakini kupitia leo Grace na Asili Yangu akasema hapana, mimi nipe niwe mtu ambaye anasema usiposhukuru kwa kidogo
Yeah.
Yeah.
Utaweza kushuka kikubwa ya.
huwezi kushukuru kwa kubwa. Na wanasema waungwana, sisi tunasema msifie mtu mwanadamu akiwa bado yuko na pumzi.
Yeah, yeah.
Usimsubirie kesho kwenye jeneza au yuko kwenye umauti ndio
Mm.
Yeah.
You are safe.
unamsimulia. Hapana, msifie mtu akiwa bado mwenye pumzi. Au watu wakijiuliza kwamba Dr. Kumbuka why? Dr. Kumbuka hapa. Mimi ni mtu mzima.
Mm.
Nikisema mtu mzima ambaye pia ninajua baya na zuri, najitambua.
Yeah.
Lakini nikasema hapana, leo nifike Hapa nije niseme kile ambacho kiko moyoni mwangu, hata angalau Mtanzania ambaye anatutazama kama yuko East Africa, yuko wapi Kenya na
Mm. Mm.
Yeah.
Kampala, unatutazama kupitia Top Plus hivyo
Mm.
Mm. Pamoja na Channel
na pale Channel 10
Yes.
10. Na mitandaoni.
pamoja na Channel 10 ili uweze kujifunza kitu kimoja ambacho ni Grace yeye huyu huyu mpaka Kumbuka nasema, basi ujue ni Grace yeye ninayemsema.
Mm. Yeah.
Mimi hapo kuna bidhaa nyingi sana, kuna product nyingi sana za Grace,
Yeah. Yeah.
Mm, mm.
lakini nina sababu ya kusema kwamba kwa nini mpaka sasa hivi Grace, watu nikisema kwamba watu nikisema watu hawajakutambua, nataka wewe utambulike mimi ninavyotaka mimi.
Mm.
Utambulike kimataifa.
Oh.
Kimataifa kwa sababu unanusuru watu.
Amen.
Kozi unanusuru watu.
Asante sana. Mm.
Kuna watu mwingine alishaka akakosa tumaini lake, kwa hiyo uso wangu mimi nitarudi na nuru. Kuna mtu mwingine anashangaa uso kama umepigwa radi, unaona vizuri, au mtu labda gesi imemlipukia ghafla.
Mm.
Unaona vizuri.
Ndio uso wake.
Lakini Grace amesababisha mtu tumaini lake limerudi.
Mm.
Na katika maisha fanya vitu vyote, bora
Limerudi.
Mm.
hata uwe na kofu kwenye mguu, unaweza ukavaa suruali ukalificha, sio
Mm.
Yeah, lakini sio
usoni.
Sio usoni.
usoni.
Unaona vizuri. Kwa hiyo uso ukishaleta affect, unakuwa mtu ambaye unakosa hata confidence mbele ya
Mm. Mm.
Yeah,
watu.
Yeah, unakosa confidence.
sure. Mm, mm.
Kwa sababu unaamini siku zote wataangalia reception bwana.
Mm.
Mm.
Na reception ndio kila kitu.
Mm.
Lakini Grace, heshima ambayo watu wanakupa bado haikustahili.
Mm.
Sawa, kupitia hizi products.
Yeah. Mm.
Bado heshima yako ni kubwa kulingana na mtu ambaye atakutana na changamoto ambazo zimesaidiwa na hizi products.
Na hizi bidhaa.
Mm.
Mm.
Unaona vizuri eh?
Mm.
Nikisema unamaanisha kwamba ni mtu ambaye unafanya kitu kikubwa bado watu hawajajua, lakini inasema kwamba laiti ungekutana na hizo changamoto ambazo labda huenda mimi nimekutana nazo kama Kumbuka,
Mm. Mm.
Mm.
huenda hata pia unatazama labda umekutana nazo, inaweza kuwa ushahidi kwako namba moja, inaweza kuwa ushuhuda kwako namba moja.
Mm. Mm.
Mm.
Mimi kama Dr. Kumbuka nisema kwamba nikushukuru Grace na nafasi yako nikupe, niseme kwamba nikikupa 100% bado haitoshi, 10,000 bado haitoshi, asilimia laki bado haitoshi,
Mm.
Mm.
bado utabaki tu kuwa top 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 Grace.
Mm.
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 Amen.
Ehe, na Mungu akubariki kwa kila kitu ambacho unakifanya.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana.
Mimi kama mimi mwaka 2016 inakwenda kwa 2017.
Mm.
Nilikuwa na matatizo ya mapele ya ndevu kina baba.
Mm.
Yaani ukinyoa ndevu mapele yanatoka.
Nikinyoa ndevu, na sio kunyoa ndevu tu, nikinaweza nikakata na ndevu hivi,
Mm.
Mm.
nisipo yaani ndevu zangu nikae labda siku mbili, tatu, zikianza kuchomoza tu nitoe.
Stop.
Mm.
Nikisema azibaki, nikishasema ile ikisikia asili ya muwasho, nikijikuna nimekaribisha upele.
Mm. Shida. Mapele.
Maso unasema sema upele, yani upele sugu, upele ambao umeaga kikeni, kiumeni, upele ambao una ujukuu.
Mm.
Unaona vizuri, sio utoto tu, una ujukuu, ushazaa ujukuu tayari.
Mm. Mm.
Kwa sababu ilifikia hatua ule upele ulijotengeneza kama jipu.
Okay.
Mm.
Ukikamua hivi vitu vinatoka na moyo kabisa.
Mm.
Unaona vizuri eh?
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo iko na lazima sasa uso mwingine, muda mwingine uso una kama mashimo. Na utaki nitazama, ni zoom, kinitazama kwenye mashavu yangu utaona bado na ala nyeusi kama alama.
Mm. Mm.
Mm.
Unaona vizuri za yale makovu pamoja na ule upele ambao sasa hivi nazungumza siuoni tena kwenye mashavu yangu.
Mm. Yeah.
Nina uwezo kukaa na ndevu wiki mbili nikanyoa.
Yako.
Lakini sasa nikatafuta suluhisho nini?
Mm.
Suluhisho lake.
Sawa, nikaenda kwa Wamasai.
Mhm.
Wamasai kutana nao hawa, sijui hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na nakumbuka sababu ya huu upele ilitokana na sisi watu ambao tunafanya program tofauti tofauti.
Mm.
Siku nakumbuka nilipaka foundation.
Okay.
Sawa eh?
Mm.
Nilipaka foundation ya uso na ilikuwa mara kwanza ilikuwa sawa, mara pili ikawa sawa, mara tatu ikawa sawa, mara nne ikawa sawa. Mwisho wa siku kwa kitu endelevu.
Mm.
Unaona vizuri, ili uweze kutengeneza muonekano mzuri unapokaa kwenye kufanya program tofauti tofauti, watu wakuone wewe yuko
Kwenye kioo.
Yeah.
vizuri.
Mm.
Lakini kumbe sijui ile foundation ilikuwa inatengenezwa na mavitu gani,
Ina mavitu fulani, kemikali.
Gani? Yeah.
au na makemiko gani,
Sumu.
Mm.
sumu gani.
Mm.
Siku ya siku nashangaa sasa naanza kujikuna. Ninapoanza kujikuna ilifika kwamba wakati yani nisipopata ile foundation mimi uso wangu siwezi kukaa. Nitajikuna uso mzima
Ah.
Mm.
Lazima upige.
mpaka nipige ile foundation ndio mimi uso kae sawa.
Mm.
Basi nimehangaika hivi hivi, sitaji sehemu ambazo nimepita, nikaenda sehemu tofauti tofauti ambazo watu
See.
Yeah. Mm. Mm.
walizitangaza kwamba wao
Mm.
Mahospitali, manini,
hospitali.
Mm.
wataalamu mbalimbali.
Na nakumbuka mara mwisho nilienda hospitali moja ya masista. Kwa mtu anigeza nenda hospitali moja ya masista bwana, wanashughulika vizuri sana mambo ya ngozi. Nikaenda kukutana pale daktari, akani kweli nikanipa tube hizi kapake, hii sabuni fanya hivi, si nini. Sina sabuni mimi kwenye uso wangu ambao hujapita. Kiukweli kabisa, sina nasikia hii kutoa antibiotics sijui hizi ni hivi na hivi. Vyote mimi sabuni zote nizitumia. Na hata uniambie sabuni kwa unauza 40,000 mimi nitainunua.
Mm. Mhm.
Mm.
Uradi tu nataka tu sikuwa hivi, why niwe hivi?
Yeah.
Basi na sikuweza kujua kwamba kile ambacho nilikuwa nakipaka ndio kinasababishia ile, sikufahamu kile kitu.
Hukufahamu hicho kabisa.
Basi
Lakini hapo hapo mwanzo Kabla hujaanza kutumia hizo foundation hukuwaga na tatizo.
Sikuwa na shida.
Hakuwa na hiyo shida.
Ulipoanza tu ndio tatizo
Nilipoanza kutumia tu tatizo
Baada ya muda.
lilipoanza.
likatokea baada ya muda, na ikutokea mwezi mmoja, miezi miwili.
Mm. Yeah.
Nilikaa zaidi ya miezi minne. Kwa nahisi kama sumu sasa imeshashambulia.
Mm. Mm.
Imeshakubu sumu ndio inajitokeza nje.
Yeah. Mm.
Basi nikakumbuka siku nikaenda kwa masista, masista wakanipa tube kweli. Nilikuja kama muda wiki moja nikatumia ile tube, ule mwasho ukapungua.
Mm.
Lakini ulipopungua sasa mapele yakaa kwa pale pale. Nimekaa kama wiki moja tena ile mwasho ukarudi tena pale pale. Najikuna, unajikuta kwamba inabidi asubuhi nichukue kitambaa na maji ya moto nianze
Mm.
Kukanda.
kukanda uso, nikande uso,
Ukanda.
Haiwezekani.
nikande uso, nikande uso, nikande uso, nikande uso, nikande uso, nikande uso, nikande niukande ndio
Mateso.
Hapo ndio utoke.
nasikia. Na nikiweka yale moto, ule maji ya moto nasikia kitu kinafanya chwe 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 usoni kinachemka.
Mm.
Basi kasema hiki kitu gani ambacho kinaendelea? Nakumbuka
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoa Zoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoa Zoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoa Zoa is the way to go.
nikasema au huenda basi kwenye kazi zetu hizi labda nishapigwa zongo. Unajua kazi zetu zina mambo mengi, na
Unawaza
Maana wachawi watu.
waza.
yeah. Mm.
Najiuliza mimi, najibu mimi.
Mm.
Kuna mtu ananiambia bwana, kazi zenu nyinyi zina mambo majungu.
Mm. Mm.
Kazi nyinyi mnaonekana kwenye video
Mm.
Ushapigwa.
nyinyi, Wewe na nyinyi mshapigwa nini?
Mm.
Mshapigwa zongo, usta hiyo.
Watu wanataka wakutoe.
Wanataka kutoa unaona usionekane uso wako. Nikasema kweli Bwana kuna mtu yuko Tanga.
Mm. Mm. Ah.
Muheza.
Utembee.
Tembea.
Ukatembea.
Mimi huyo.
Oh.
Unajua tena?
Kunako Tanga.
Unaambiwa kwa mganga kuishi nyimbo, kisha nyimbo ujue mgonjwa kapona.
Mm.
Oh, mpaka Tanga. Fika Muheza kule, mtu anambia aja, wewe kuna mtu hataki hata uonekane huko. Unapojua tena ukiingia pale utoki bure. Lazima utoke na neno. Wewe kuna mtu nini tena basi tunataka uinamie nini?
Mm.
Usi uinamie nini? Na inamia mama nyungu. Inamia mvuke ule unaponipiga vile. Na inamia nyungu. Na nao usoni na nawa anafanya hivi. Lakini ninaponawa ndo nazidi kubabuka. Unaona vizuri eh? Ikafika huku sasa uso inabidi uwe mwekundu tupu.
Wewe.
Mm.
Uso mwekundu tupu, hauna rangi ambayo uko nayo hapa sasa hivi.
Mm.
Mwekundu tupu. Unaona vizuri? Shida ni nini? Nikikuwa nasema natumia labda makemiko, sio manini ya kupaka, nitafute rangi, nilikuwa nasema haya kitu. Lakini sijawahi kwa kitu. Rangi yangu ni natural.
Mm. Zaidi ya foundation Na masabuni lakini mbalimbali makali yale.
Zaidi ya foundation tu ambayo nilikuwa napaka. Na masabuni ambayo nilikuwa napewa.
Makali au mm.
Makali. Unaona vizuri? Basi
Mm.
nikaenda kule ndege siku tatu niko kule. Unaona vizuri? Akaniambia bidi wewe uende uinamie, kuna sijui andaki gani sio linaitwa sio pango gani hilo pango. Hilo pango ndo la mzimu wa bibi huko huko uinamie. Ukiinamia shida zako zote wewe uso wako wote utafanya nini?
Utaacha huko.
Utaacha huko. Basi kule tukaamka siku
Ah.
Ukaenda mzee.
asubuhi alfajiri, tumetembea mwendo wa masaa 6 kufika Iseni.
Mm.
Nikaenda nikainamia huko mimi. Mimi inamia vizuri. Naona ndege tu analia tu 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 tu, simsikii mzimu, simsikii nani. Basi nikarudi jua hivi tena, nyumbani tena. Lakini nimekaa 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 nimekaa. Siku moja nakumbuka siku moja siku nimeenda kazini. Kazini kwangu awali nilikuwa nikifanya kazi. Nikawa bahati nzuri au mbaya, huyu Madam Grace akawa amekuja pale na product zake hizi.
Ah. Mm.
Sasa akawa ana mention na imekuwa mention pale, ameingia kwenye interview anafanya.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa Kawe. Kaingia kule ofisini. Sasa bahati nzuri hizo products zimekuja pale, sabuni, sio nini nini, zoa zoa, hizo zoa zoa, sio nini na nini, sio nini na nini, sio nini manjano, sio nini unajua.
Mm.
Basi nikamwambia hapo mimi na shida unajua. Lakini sasa nitaipataje ile sabuni? Akaniambia sabuni ziko hizi madukani. Basi nikasema hapana, ngoja. Watu wakaona isifu sana pale staff wenzangu kazini. Nikaenda mimi. Bahati nzuri katika sijaenda kununua tu, nikakuta zawadi zimeachwa pale.
Ah, hapo hapo kazini.
Hapo pale kazini. Kitu ambacho kizuri. Basi inabidi sasa tukawa tumepewa moja moja.
Mm.
Kila product moja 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 moja. Unaona vizuri? Mimi nikaambia mwenzangu tubadilishane. Yaani wewe ondoka na hizi product zingine, mimi tu nipe hizi sabuni.
Mm. Mm.
Mm.
Unaona vizuri?
Mm.
Sijui kinaenda kufanya nini, sijui zinaenda kutengeneza nini. Kweli nafika nyumbani nikawa napaka. Naogea napaka. Nagandisha usoni. Nagandisha. Sasa hizo zoa.
Ukomi tu.
Nagandisha usoni.
Mm.
Unaona vizuri, baada ya dakika 10 naenda na nawa. Unaona vizuri? Naenda na nawa. Lakini huwezi amini nimetumia kama muda siku 6-7 hivi. Unaona vizuri?
Wiki tu.
Wiki tu siku 6-7.
Mm.
Na ile hali ya kujikuna
Haishi.
Inapotea.
Inapotea.
Inapotea polepole.
Na ninapopotea naanza kama najibua kama chatu au mamba anavyojibua anapogozi.
Anavua ngozi.
Unaona, nakaa dakika mbili nashangaa kivuta hivi
Mm.
Ngozi imetoka.
ngozi.
Mm.
Unaona vizuri nini nikijikwangua hivi naona kabisa yani ngozi inakuja, ngozi nyingine iko ndani, nyingine ya juu inataka itoke.
Mm.
Mm.
Kwa niko hivyo hivyo. Kwa muda mwingine nachukua lile leso labda na mpaka ile zoa zoa na sugua hivi, nasugua nasugua.
Mm. Eh. Eh.
Na kweli ukiangalia kwenye leso unakuta magamba yapo, ngozi yako imeganda kwenye leso.
Mangozi. Mm.
Mm.
Basi hivyo hivyo unapaka napaka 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 napaka. Huwezi amini kitu ambacho nazungumza leo,
Mm.
Mm.
kitu ambacho nakisema leo, kama kuna Mtanzania bado atakuwa haelewi mimi ninachosema na hajui mimi ninachokimaanisha kupitia products za Zoa Zoa
Mm.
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 za Grace, basi hakika basi huyo basi atakuwa bado huyo sambovu. Huyo atakuwa sambovu kwa sababu mimi kuna muda ilikuwa ni kwamba hata kama labda niko dua UMC kwenye maharusi send off, lazima nijipige foundation kuficha yale mapele.
Sababu haisomi. Mm. Yale madudu.
Unaona vizuri eh? Ndio nikae pale kwenye mbele nisimame.
Mm.
Hivi hivi siwezi.
Oh my God, yeah.
Unajua unakosa hadi confidence, unahisi kama vile watu wanakutazama wewe usoni afu ndio uko mbele pale.
Mm.
Basi lakini kwa mara ya kwanza nikahisi kama ubaridi kwenye uso unapita. Nasikia ubaridi, moshi ule umeondoka.
Mwanzo ilikuwa hamna hiyo.
Mm.
Moshi umeondoka. Huwezi amini, nilienda kununua hii dazeni nzima sabuni.
Sabuni.
Dazeni nzima nikaa niko nayo.
Mm. Mm.
Unaona vizuri?
Mm.
Mm.
Nakumbuka kuna lotion ilikuwa imechanganywa si ni hani si nani hani so yes.
Garlic and honey. Na yenyewe ukachukua.
Unaona vizuri eh? Nikachukua ile nayo. Nikawa napaka nayo. Unaona napaka, napaka. Kweli kuna muonekano fulani ukawa unakuja wa ngozi.
Mhm.
Ngozi inarudi sasa kwenye ile nuru.
Sasa unapaka sasa mwili mzima sasa.
Napaka mwili mzima sasa. Hapo nilikuwa napaka usoni, sabuni naogea mwili mzima.
Sabuni sasa unaogea mwili mzima tu.
Unaona vizuri?
Okay.
Kwa hiyo huku sasa nikajikuta kwamba nimekaa na rangi moja, niko super.
Umekaa super.
Unaona
Mm.
Mm.
vizuri?
Mm.
Nikajiuliza mimi shida nini? Baada ya kumbe nilikuwa sijalogwa na nikiangalia kule nimeacha hela yangu 200,000 nakumbuka 70 niliambiwa.
Kumbe ulikuwa hujalogwa.
Na hapo nikaambia nirudishe tena 200,000.
Wacha.
Kwa hiyo ilikuwa 470,000.
270,000.
270,000.
Ukaenda kuchungulishwa kwenye shimo.
Kwenye ile pango lile, si ndo la bibi, si mzimu wa nini? Alafu nirudi tena nije kuleta 200,000 baada ya wiki mbili.
Ulete 200,000 tena.
Nipeleke 200,000. Kwa 470,000.
Mm.
Nakumbuka kama huyu mganga ananitazama saizi, hela yangu umeila na inaniuma roho sana. Na Mungu atakuona kwa kila jambo. Unaona vizuri? Sababu ulidhulumu changu sio siri.
Wow.
Kumbe mimi sijui ni nani, lakini hii zoa zoa nasema zoa zoa manjano.
Mm. Zoa zoa manjano.
Manjano kwangu mimi imekuwa zaidi ya fadha.
Mm.
Miracle.
Unaona vizuri eh?
Kwa kweli nakuelewa kwa nini ulianza kusema vile.
Kwani imekuwa kwangu kama mkombozi wa ngozi yangu.
Mm.
Na ninavyozungumza mpaka kesho
Mm.
Mhm.
sina sabuni nyingine ninayogea.
Zaidi ya zoa zoa.
Zoa zoa.
Mm.
Hata nitoke hapa nitabeba kwenye begi.
Lazima uwe nayo stock.
Niende sehemu najua zimetambaa nyingi kwenye mafamasi, kwenye maduka ya vipodozi
Mm. Mm.
Mm.
zipo nyingi, naenda
Mm.
Mm.
nanunua zoa zoa yangu hivyo. Na ninacho enjoy povu ndio kwa
Mm.
Mm.
likinifariji mimi.
Mm.
Mm.
Lile povu nikipaka lilikuwa likinifariji mimi.
Mm.
Utumie muda mwingi, kia kidogo tu hivi hayo manjano yamekuja. Kwa muda mwingi kwa jinsi kwamba mbona uso wangu kama inajipa moyo, mbona uso wangu unakuwa njano kama hizo zoa. Kwa hiyo nina sifa, nina kila cha sababu ya kusema kupitia hii zoa zoa manjano.
Mm.
Ilienda kutengeneza kitu changu. Ilienda kutengeneza hii nuru ambayo unaiona leo sasa hivi kwenye
Mm.
Mm.
TV, kwenye runinga, ndio nuru ambayo ilitengeneza kupitia zoa zoa.
Mm.
Wow.
Unaona vizuri?
Mm.
Na ukiachana hata hiyo pia, mimi nilikuwa baada ya zoa zoa ndio ilinifundisha nitoke hapa niende nikatafute product zote za zoa zoa.
Kwa hiyo ukanunua lotion garlic and honey.
Wow.
Nikanunua lotion. Unaona
Mm.
Mhm.
vizuri?
Mm.
Nikawa napaka ile lotion.
Mhm.
Mm.
Nilikuwa napaka ile lotion.
Mm.
Unaona vizuri? Mimi naongea kitu kimoja na nakumbuka kuna kama hivyo kumbuka kuna mtu kitu ambacho labda nyinyi mtakusurprise.
Kama jina lako lilivyokumbuka.
Mm.
Mtawasurprise. Kuna mtu alikuwa kwenye hii niseme kwenye mabega haya
Mm.
Mhm.
hapa kwenye mkono kulikuwa na mistari kama michirizi.
Mm.
Unaona vizuri
Mm.
Mm.
kama vile
Mm.
Stretch eh.
samaki wa Ifakara, unaona vile anavyokatika katika hivi, unaona vizuri. Lakini kupitia hii mimi sababu alikuwa anapaka tu kwa sababu alikuta kwangu na mimi kwa nimenunua pale, ziko nyingi kwenye dressing table yako ukienda unazikuta.
Garlic and honey. Mm.
Alikuwa akipaka, lakini kitu ambacho alinijibu sababu ilikuwa yeye alikuwa na mtu anakuja anakaa huko mwezi anaondoka.
Mm.
Mm.
Alinijibu ananiambia, mimi unajua nikwambie kitu kimoja leo nataka ile lotion kuwa unaipaka wewe ni ipi? Nikamwambia ipi, mbona mimi sina lotion nyumbani kwangu ambayo naipaka?
Mm.
Akaniambia hapana bwana, mimi nilipiga na picha. Akanitumia.
Mm.
Hebu nitumie, akanitumia. Akanitumia, akaniambia hizi products za Grace. Akaniambia una shida nayo kitu gani? Akaniambia unajua mimi nilikuwa na michirizi humu.
Zile stretch.
Mm.
Yes, lakini wewe mimi nilikuwa paka ile yako nikuta pale, nikuta imeisha ile
Imeisha.
Imeisha.
michirizi, yani na ngozi kabisa hivi. Nikama bwana, acha ujiko bwana kutoa sifa. Akaniambia iko mimi ndio maana nimekupigia simu unataka iko kitu.
Mm.
Mm.
Kitu ambacho nisema kwa ina maana kumbe huko kupata ushuhuda michirizi, mimi nimepata ushuhuda wa uso.
Mm.
Ngoja.
Yeah. Mm.
Nikatoka. Sasa nataka nione product zote za Grace.
Mm.
Nizione.
Dawa ya meno.
Ubora wake. Mhm.
Sawa? Dawa ya meno, kitu ambacho nilikuwa siwezi kupiga mswaki dawa ya meno yote.
Ngoja kwanza kabla hujaingia kwenye dawa ya meno. Umesema kwamba uliharibika sura yako kwa sababu ya kutumia yale ma makeup, si ndio?
Kabisa. Mama makeup
Lakini ukaja ukatumia Zoa Zoa ikamaliza tatizo lako.
Kabisa.
Mm.
Sasa nataka kujua hapo mpaka uliendelea tena na hizo makeup au mpaka leo hujawahi kutumia tena?
Sipaki makeup na sihitaji makeup kwenye uso wangu.
Unakaa na zoa zoa yako.
Asante.
Ina zoa zoa yangu tu. Yaani hapa hata kama hapa sasa natoka na Morogoro, zoa zoa yangu kwenye begi.
Unang'aa hivi.
Cha kwanza ninachokikumbuka sio kitu kingine.
Ndio makeup yako. Mm.
Nitasahau hata box lakini sio zoa zoa. Nitaibeba zoa zoa yangu kwenye box kwa sababu najikuta kwamba ile ninapoanza kwenda kuogea, ukiingia labda hotelini manini unakuta kuna visabuni zao vile ambavyo,
Sabuni zao.
Yeah.
lakini nikishaona kile nimeona tu jengo la hoteli na nikumbusha zoa zoa, sababu kwa ndani tutakutana tu na kimbwanga kingine.
Zoa zoa.
Kwa hiyo imekuwa zaidi ya kukaa nayo, zaidi ya kukaa nayo. Na ndio maana nikasema kwamba leo nipate nafasi ya kipekee kuizungumzia na kutoa hiki ambacho mimi moyoni Mungu amenibariki.
Mm.
Wanasema kwa siku zote kwamba si kila mtu ambaye atasema kile ambacho anacho.
Mm.
Yeah.
Mimi kwa fursa hii ambayo nimepata, sitafuti chochote kupitia Grace, unaona vizuri eh?
Najua.
Kwa sababu tayari nishakuwa na impact yangu, nishakuwa na brand yangu, unaona vizuri.
Yeah, najua.
Lakini unaambiwa ukimwambia mwanadamu mwenzio asante, asante inaenda mbali sana.
Yeah.
Yeah.
Inaenda mbali sana. Na hata ukisoma Zaburi 119,
Wacha we.
Umehamia huko eh?
119, unaona vizuri, Zaburi 119 ina maneno mazuri sana inasema.
Eh. Mm. Yeah.
Unaona vizuri, ina maneno mazuri sana inasema. Sasa siku zote hata waumini pia walitoka, walimfuata na kuamini yeye Bwana yupo. Ile
Mm.
Amen.
Zaburi ukisoma ule ndani. Lakini hata mimi pia kupitia Grace Product
Amen.
Mm.
nimeamini kile ambacho kilienda kuponya mimi kwenye uso wangu kutoka kwenye mapele.
Yeah, wako.
Leo ina ndevu, nikikaa hivi sina shida kusema ndevu zinaniwasha, lakini ilikuwa ndevu ikichomoza tu lazima nikaitoe.
Mm. Mm. Unakuwa.
Ndevu ikichomoza tu lazima nikaitoe.
Asante Kumbuka. Wakati mwingine unaweza ukawaza kwamba labda umelogwa, kuna neno ulitumia, umepigwa
Umepigwa zongo.
Umepigwa zongo.
zongo. Yeye Dr. Kumbuka alifika mahali akiamini kwamba amepigwa zongo, kumbe akajipinga zongo yeye mwenyewe, na walikuwa wanamtafuta mchawi, kumbe mchawi alikuwa yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Mwenyewe.
Jamani, tuache kutumia mavipodozi vya ambato sumu. Kwa nini na wewe leo usishtuke? Alafu leo katoa shuhuda mwanaume kabisa.
Kabisa.
Sasa sisi wanawake ambao ndio kweli tunakaa huko na wengine tunachoma masindano, tunaongeza maviungo yetu.
Kabisa.
Leo nilikuwa na binti mmoja nilikuwa naongea naye hapa, na mimi siku moja naye atakuja kutoa shuhuda yake.
Kabisa.
Anasikitika sana the way alivyojaribu na mwisho wa siku aliishia operation na hata kuzaa inashindikana kwa sababu ya masindano aliyokuwa anachomwa, kisa ni kutafuta tu urembo wa kuwa mweupe.
Kabisa.
Tuache, turudi, tubaki njia kuu. Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Lakini pia kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu usiache kukitazama Top TV Plus siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Muda ni saa 12:30 jioni. Bye bye.